Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Baada ya kukataa kwa muda mrefu sana kuhusiana na tetesi za yeye kubeba ujauzito, mwanamitandao wa kijamii na mrembo huyu anayefahamika kwa jina la Tunda, hatimaye leo hii ameweza kuweka wazi kwamba ni kweli mjamzito na hivi karibuni anatarajia kupata mtoto, na ujauzito huo ni wa mwanamuziki Whozu. Whozu na Tunda wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, na mahusiano yao yamekuwa na on and off nyingi sana kiasi kwamba hata wao wenyewe waliweka wazi kwamba wamekuwa ni watu ambao wakigombana kwa mara nyingi sana, hivyo watu wengi kudhania kwamba maybe wamevunjia mahusiano yao au la. Na hata ambapo tetesi za Tunda kubeba ujauzito zilipoanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, wapo ambao walikuwa wanaamini kwamba ni kweli huyo mrembo ana ujauzito, lakini pia wapo ambao walisema kwamba ujauzito wa Tunda ni ujauzito wa mwanaume mwingine, sio wa Whozu. Sasa leo hii Whozu pamoja na Tunda wenyewe wameweza kuweka wazi, ikiwa ni siku ambao wanafanya baby shower, kwamba ni kweli ana ujauzito na hivi karibuni anatarajia kujifungua. Nikipita kwenye mtandao wa kijamii wa Whozu, Whozu kwa upande wake ameposti picha akiwa na mpenzi wake huyo Mama Kijacho ambaye anajifungua hivi karibuni na kuandika ujumbe huu hapa: karibu duniani mwanangu, huku mimi na mama yako tunakusubiri kwa hamu sana, na leo ndo siku ya baby shower yako. Basi mwanangu, mimi baba yako wala sina maneno mengi, we chagua ufanane na mama yako au mimi utakavyopenda, wala usijali, ila itapendeza sana mwanangu ukifanana na mama yako, cause mama she is so beautiful, yani ni pisi na nusu. Akaweka emoji za kucheka. Mungu, sisi sote tunajikabidhi mikononi mwako, ikawe heri na faraja kwetu, utulinde na wenye roho mbaya, roho za husda na wasiotupenda, amen. Nakupenda sana Mama K. Akamtagi pale Cappuccino Tunda, leo tuna jambo letu. Umeelewa? Of course leo ni siku ya baby shower, as I told you, baby shower ya Tunda ambaye anatarajia kujifungua mtoto. Na kwa mujibu wa Whozu anachokiandika hapa, kuna tetesi inawezekana kwamba mtoto huyo akawa ni wa kike, kwa sababu mpaka mtu anasema kwamba afanane na mama, unajua mtoto wa kiume atakafane kidogo na baba. Na kwa mujibu wa maandishi ya Whozu hapa ni wazi kabisa kwamba inawezekana mtoto huyo akawa ni wa kike. So Whozu anawishi afanane na mama yake, mtoto aweze kuwa mrembo sana. Na kwa upande pia wa Tunda, yeye mwenyewe pia ameposti picha akiwa na Whozu na kuandika ujumbe huu hapa: I can't wait to be a mom for real, baby on the way. So umeelewa? Zilikuwa ni tetesi na hatimaye leo hii wameweza kuweka wazi kwamba wanatarajia kupata mtoto na leo ndio baby shower inafanyika. Ngoja tuone matokeo yatakuwaje. Mungu aendelee kumtunza Tunda, mwisho siku aweze kujifungua salama, tuletee mtoto wetu. Mwisho siku ndio hivyo bana, tuongeze numbers ya watu ambao wapo katika ulimwengu huu wa shida na raha. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, niko hapa kwa ajili ya kukupa info mbalimbali za burudani. Endelea kutucheki kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.